Kwa majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Yesu. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Maina, ni baba yangu, nampenda sana. Amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church, na pia amekuwa wa baraka kwa maisha yangu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kazi ya Mungu ama hii ministry niliipata wakati nilienda pale Meru, na nilipoenda pale Meru nikiwa naomba kwa ajili ya brother zangu ambao walikuwa ni wagonjwa sana. Tulikuwa tumepatiwa vijana wawili wako nyuma yangu na ni vijana very handsome. Nao vijana wakaanza kugonjeka the same. Wakakuwa sasa ile ugonjwa wanagonjeka ni ugonjwa ambayo inafanana. Si ugonjwa eti wako na wazimu ama nini, ni ugonjwa eti hawataki kazi, wanasikia kulala. Wakishakula chakula wanarudi kitandani, wakishakula chakula wanarudi kitandani, hawataki mambo mingi. Lakini ukiangalia unaona si kitu ya kawaida. Ukiangalia hiyo magonjwa wako nayo unaona si ugonjwa wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikakuwa na kilio nyingi sana nikiuliza Mungu, kwa nini?
Amen.
Kwa nini ikuwa namna hii? Bwana Yesu apewe sifa. Na nilipokuwa naomba sana, nikienda gorila mahali nyingi, kumbe Mungu ananitrain vita. Maana unaomba kwa uchungu mwingi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen Clinton. Wakati utakuwa na kitu ambacho inakuuma, ujue kuna kitu Mungu anataka upate hapo mbele, kama utazidi kuomba kwa makini. Amen. Nikatrainiwa kuomba kwa sababu ya ile magonjwa, na kutoka hapo nikiwa nyumbani Meru, nafikiri hata kuna mmoja wao alikuwa mgonjwa. Sasa nilikuwa naenda kuwapeleka kwa nabii, maana nilikuwa nawachukua nawapeleka na nyuki maombi, nawapeleka kule unaitwa Maua, chini huko sana, chini sana. Na kutoka hapo Mungu akaniongelesha. Nilipokuwa narudi na Mombasa, nikalala. Siku ya kurudi Mombasa, Mungu akanipatia vitabu viwili. Akaniambia hii ni ya brother yako na hii ni yako. Na kutoka hapo usingizi ukaisha kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka hapo usingizi ikaisha, nikaamka nikamwambia anti yangu ambaye nimezaliwa, Mungu amenipatia vitabu viwili na amenipatia moja ambayo ni ya brother yangu na amenipatia ingine ambayo ni yangu. Akaniambia tusome yako kwanza kwa sababu unarudi Mombasa. Sasa na nilikuwa bado sijakata gari ya kurudi. So ikabidi tusome yangu ambayo ilikuwa ni kitabu ya Isaiah 49. Naomba pastor tusome kitabu ya Isaiah 49. Hapo ndio anti yangu aliniambia nataka, hapo ndio anti yangu akaniambia pastor, sasa umefanya kuwa mtumishi wa Mungu, na ukirudi Mombasa ambia Mungu akuonyeshe mahali utaweka kiwanja. Na hivyo ndio nilifanya, na mpaka leo hii tuko hivi Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Somea pastor.
Isaya 49 verse 1. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Katika pondo lake amenificha. Akaniambia, wewe mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuza. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, Na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliofadhaishwa. Zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao, yeye aliye mtumishi wao. Watawalao wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuambia waliofunguliwa, haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa, wala aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Nami nitamfanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama hawa watakuja kutoka mbali, na tazama hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. Imbeni enyi mbingu, ufurahie hei nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo na waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, na hao wote wanaojikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote. Kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi harusi. Maana katika habari za mahali pako palikuwa ukiwa, pasipokaliwa na watu wa nchi yako iliyoharibika haraka, hakika sasa utakuwa mwembamba, usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali. Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi, nipe nafasi nipate kukaa. Ndipo utasema moyoni mwako, ni nani aliyenizalia watoto hawa? Na mimi nimefiwa na watoto wangu, nami ni peke yangu nimehamishwa na tangatanga huko na huku. Tena ni nani aliyewalea hawa? Tazama, niliachwa peke yangu. Hawa je, walikuwa wapi? Bwana Mungu akasema hivi, tazama, nitawainua mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wako vifuani mwao, na binti zako watakuchukulia mabegani mwao, na wafalme watakuwa baba zako za kulea, na malkia zao mama zako za kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako, nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatayarika. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitaleta Nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, hivyo ndio kitabu Mungu alinipatia. Na kile naomba Easter Church, naomba tu mnishikilie mkono kwa sababu niko na kazi kubwa ambayo Mungu amenipatia mbele yangu.
Amen.
Na hii kazi sitaiweza mimi mwenyewe.
Amen.
Najua Mungu amenipatia kazi kubwa na sitaiweza mwenyewe, na unless mnishikilie mkono. Na mkinishikilia mkono tutafanya kazi, maana Mungu amenituma kuhubiri Injili mpaka miishio ya dunia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sinanga hofu yoyote, hata nikitembea barabarani sinanga hofu, maana Mungu aliniambia nimekuficha katika pondo langu. Sasa wenye wananitafutanga najua ni wale tu wa kunisupport niende mbele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana tayari nimekwisha kufichwa na tayari niko katika, yani Mungu amenificha simply.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amenificha katika vitanga vya mikono yake. Amenichora pia katika vitanga vya mikono yake. So mahali popote Mungu ananifanikisha. Mungu wangu amenipatia kazi ya kufanya. Kuanzia namba 8, Bwana anasema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu. Hiyo ndio kitu imenifurahisha. Wakati Mungu aliniambia wakati uliokubalika nimekujibu. Nilisumbuka na ndugu zangu sana, lakini Mungu akaniambia hiyo yote ni bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati uliokubalika nimekujibu. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakuokoa uwe agano la watu hawa. Mungu ameniokoa katika mishale mingi. Niliwaambia dadangu alipotea nikiwa secondary form 1. Na wakati nilikuwa form 1 akaniahidi mimi ndio nitakusaidia na mimi ndio nitakuwa nakulipia school fees. Wewe hutahangaika kama wale vile nimehangaika. Lakini ni 1000 peke yake ndiye alipeana shuleni. Kutoka hapo simu ikazimwa na kila kitu ikazimwa, akapotea. Tulimuona akiwa na 4 na watoto wanne for 6 years. Sijui kama alijifungua mapacha ama nini, mimi sielewangi. Lakini tulimuona na 4 na watoto wanne tena wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa na mimi nikafanyiwa kama dadangu, lakini mahali nilienda kuanguka, kumbe nilikuwa nasukumwa niende for my blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuhifadhi, nimekutoa, nitakuokoa uwe agano la watu hawa. Hili ni kukuinua nchi hii na kuwarithisha urithi ulio ukiwa, kuwaambia waliofungwa haya tokeni. So kazi yangu ni ya kufungua watu wowote wamefungwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu maana kuna mama alikuwa hapa kwa hii ghorofa, na nilipokuwa naomba akaniambia sina mtoto. Na nilipoingia tukaomba hapa, huyo mama alifanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ni kufungua waliofungwa, kuwaambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni, hamtakuwa katika giza tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Tafadhali Easter Church, naomba tumnisapoti kufungua watu wamefungwa, watu walioonewa, na jina la Mungu litazidi kupewa sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nilipokuwa nikilala hapa Mombasa nikiomba Mungu anionyeshe kiwanja ya kufanya kanisa, Mungu aliniambia nikuite Easter ukiwa saa 9 ya usiku, bado naketi nikiomba. Na sasa wajua hiyo saa 9 ya usiku si eti nilikuwa muombezi sana, ni kwa sababu ndugu yangu alikuwa amepotea. Alikuwa ameingia hapo Mombasa akiwa mgeni mgeni, alafu akapotea. Na alikuwa sasa ni kama sijui ni mjinga ama sijui ni nini.
Maana yeye haonekani ni wazimu ama ni nini, lakini anakaujinga. Akatoka kwa nyumba saa 3 ya usiku, akaenda Bombolulu, akaenda kukaa huko. Tukamtafuta mpaka siku 3 aonekani. Sasa nilikuwa naomba hapo, na wakati nilikuwa nikiomba ndio sasa Mungu akaniambia usiku nikuite Easter. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu akaniambia nikuite Easter. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo sasa ndio nikajua nimepatiwa jina ya kanisa ambayo ni Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes. Naomba tu kwa furaha kubwa tupate kusimama sote kwa shangwe na vigelegele. Naomba tusimame kila mtu kwa shangwe na vigelegele. Naomba tusimame tu kila mtu kwa shangwe na vigelegele. Ni wakati wa kukata keki na naona pasta amefika hapa. Naona pasta wetu amefika, tafadhali atukatie keki na jina la Mungu litazidi kupewa sifa. Shangilieni, shangilieni, shangilieni. Shangilieni pasta, shangilieni pasta, karibu sana pasta. Karibu sana pasta, karibu sana pasta, karibu sana. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Yes. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri jamani. Asante. Basi nashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa na mtumishi wa Mungu. Mwanzo niseme pole kwa sababu ya kuchelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumemaliza ibada kuchelewa kidogo, barabarani kuna jamu, lakini nikasema afadhali nifike kuliko kukosa. Sio nipigie makofi hata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni wapongeze kwa sababu ya umbali ambao Mungu amewafikisha, haijakuwa rahisi. Mara ya mwisho nikiwa hapa, hata nimeshangaa uwanja vile uko mkubwa. Tulikuwa ka kitu kidogo, lakini saizi kuna kitu kinaonekana. Sio upige makofi kwa ajili ya hiyo. Basi Mungu awabariki. Ninaamini kwamba chini ya mtumishi wa Mungu kuna mahali mnaenda. Chini ya huyu mama utamwona mama tu, lakini huyu si mama wa kawaida, ni mama ambaye ako na mafuta, ni mama ambaye amewekwa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali popote utakapokutana naye, utakapomuona, usimuone tu mwanamke wa kawaida, lakini uone mtiwa mafuta wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
So, ninashukuru sana. Kuna chakula ambacho tumeandaliwa kwa sababu ya anniversary ambayo ni ya hili kanisa, na ninaona miaka 4 imetimia mkiwa chini ya huyu mama mahali hapa. Tupige makofi kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema, hapa tumefika haijakuwa rahisi, lakini mkono wa Mungu umetubeba. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikiwa hapa naona wivu, maana mama, kusema kweli, kupata sehemu kama hii sio kawaida, ni mkono wa Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo hiki chakula ambacho kiko mbele yetu, mwanzo tunashukuru Mungu kwa sababu ya pale tumefika na kwa sababu ya kutupatia nafasi, maana ni wengi wamejaribu na haijawezekana, lakini kwa mkono wa Mungu imewezekana, na ndio maana leo tuna celebrate pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anniversary iko na mafundisho mengi ambayo kwa sababu ya masaa hatutakuwa tunayasoma yote, lakini anniversary huwa inakusudia ama huwa inatangaza umbali ambao Mungu amefikisha watu. Inakuwa ni siku ya kusherehekea na kuelezana mahali ambapo Mungu ametoa watu wake mpaka mahali amewafikisha. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa ya kwamba mtakapokuwa mnaondoka, hata mtakuwa mnawaambia vizazi vyenu mahali ambapo Mungu aliwafikisha. Masaa Misri, kuna watoto hawakuwa wamezaliwa, lakini wakawasema ya kwamba iandikwe kwa vitabu za kumbukumbu, ili wale vizazi vitazaliwa ama wale watoto watazaliwa watakuwa wanaelezewa historia mahali ambapo Mungu aliwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika anniversary ya leo tunatangaza ukuu wa Mungu, tunatangaza fadhili za Mungu, tunatangaza mahali ambapo Mungu ametoa huduma hii. Mtu wa Mungu akikwambia yale mapito amepita, yale masaa amekuwa akiomba kwa ajili ya nyumba hii, hata wewe utashangaa. Lakini kwa yote tisa, Mungu ameweka celebration, ameweka ushindi, na celebration haiwezi kuwepo kama hakuna kitu kimetendeka. Hata masaa mtoto anazaliwa unakuta kuna birthday imefanyika. Kwa hivyo leo ni birthday ya huduma hii, na tunashukuru Mungu kwa hapa tumefika. Tushukuru Bwana kwa makofi mazuri, watu wa Mungu. Basi tukiongozwa na mama yetu, mama mwana huyu ndio mwenye nyumba, yeye ndiye ako jikoni. Nitamuuliza tu kwa unyenyekevu achukue kile kisu aingie jikoni atuandalie. Tayari ameandaa, ni kupakua, anatupakulia. Kwa hivyo nitauliza, sijui nani, kuna mama ako hapa? Hebu inua mkono kama wewe ni mama. Njoo mama, njoo, njoo, wale unajishuku. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, kuna mzee ako kwa hii nyumba eh?
Eh.
Si mzee unainua mkono kama wewe unajijua, unajua wazee hatuulizangi maswali. Njoo hapa babangu, njoo, njoo, njoo tufanye kazi ya Mungu pamoja. Leo ni joint operation, kwa hivyo tutasaidiana na mtumishi wa Mungu, yule mama, huyu mzee, zote tunashikilia kile kisu tukikata ile keki na tukishukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao ametufikisha. Mama naona ameenda kuchukua mtoto, lakini anaambiwa mtoto ataharibu mambo. Njoo mami, njoo wewe, njoo na uharakishe kidogo tafadhali. Wapi shangwe na vigelegele anapokuja, tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Asante, naomba tumkaribie nyote hapa. Hiyo kisu tutashika sisi zote, tunaekelea hiyo kisu mikono sisi zote tunapogawanyikwa hiki chakula na mama yetu. Kwa hivyo naomba tu mama ukushikie, tuikate kwa pamoja, na mtu wa kamera unapiga picha vizuri ndio iwe kumbukumbu pia. Kata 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 kata, wapi makofi wanapokata? Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Asante, asante. Mungu awabariki. Kwa hivyo nitauliza mama yetu, hiyo keki itakatakatwa kwa sehemu kidogo kidogo, ili kila mmoja aweze kupata yake, na anaendelea kufanya vile.
Wachukue.
Kwanza tuko na kikosi cha wamama, tuko na kikosi cha wazee, watoto wetu wako, vijana wetu wako, kila mtu atapata. Ambia mtu, kila mtu atapata.
Kila mtu atapata,
Mwambie hata wewe utapata.
hata wewe utapata.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sikukuu ya mapema.
Sikukuu ya mapema.
Krismasi yetu inaanza leo, si ndio? Kwa hivyo tunaanza na kakeki tukishangilia Mungu kwa matendo yake makubwa, umbali ambao ametutoa, umbali ambao ametufikisha. Mtu wa Mungu akasema hata hapa tumefika, Mungu amekuwa Ebeneza. Na sisi tunasema tukiwa tumesimama hapa kwamba huduma hii mahali imefika, Mungu amekuwa Ebeneza, Mungu amekuwa kimbilio, Mungu amekuwa msaada, Mungu amekuwa tumaini kwetu, Mungu amekuwa kimbilio kwetu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana tunapoendelea, mama yetu anapoendelea kujipanga kwa ajili ya kutulisha. Asante sana. Na nyinyi ni wachoyo, mngekuwa mnapiga makofi, wache kuangalia tu kama sinema. Sasa huyu mzee ndiye atapewa akiwa wa kwanza, maana yeye ndio amekaribia jikoni. Tupige makofi anapoelishwa na mtumishi wa Mungu.
Sasa piga moja moja.
Kuna bahati sana unalishwa na mtu wa Mungu. Makofi, shangwe na vigelegele. Mama yetu pia utapewa wewe. Umetunukiwa nafasi ya kwanza leo, kibali kipya kianguke juu yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hawa wengine sijui kama tutapiga line, maana singependa pia tusumbue mtu wa Mungu. Si ukaribie tu hapa. Njoo tu karibu, mtu wa Mungu akikaribia hapa na wewe ukaribia kukuja hapa, unachukua share yako, unalishwa na mamako, unalishwa na mamako. Shuka tu hapa karibu, shuka hapa karibu. Wamama wa kanisani mko wapi? Inua mkono wa mama wa kanisa. Amko, simkuja hapa basi. Ama unataka mamako mpaka akufuate huko? Njoo tu hapa karibu. Njoo hapa karibu, njoo tu tuwapigie makofi wanapokuja. Hata mimi sitalishwa na nitalishwa tu. Njoo mama, karibia hapa kwa watoto wako. Wacha tuwakaribie leo. Wacha tuwakaribie. Hakuna mwingine anataka keki? Nyinyi sijui kama mnajua sherehe ni nini. Mimi ningekuwa niko hapo mbio tena nimepanua mdomo wangu. Asante, tupige makofi, tupige makofi mama anapoendelea kulisha watoto wake. Na wewe ukilishwa unachukua sehemu yako ya kiti unaketi, wale wengine tunaingia kwa line tu tunapewa. Mungu akubariki mama yetu kwa sababu ya kulea watoto wako. Barikiwa, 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 barikiwa. Mzee, njoo tu hata wewe, njoo hata nyinyi pia, sote tutalishwa. Asante. Pale nauliza nani ako hapo? Hiyo keki ingekuwa inaongezwa hapa kwa sahani, maana naona ni kama kidogo inapungua. Mzae, hapo umependelewa na mtu wa Mungu wewe. Hapo umependelewa. Njoni, njoni, njoni. Inuka, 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 inuka. Inuka, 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 inuka. Kila mtu atapewa. Kila mtu atapewa. Kila mtu atapewa. Asante, barikiwa. Bwana akubariki. Tuingie kwa line. Mwanaume umepata? Sisi hatujifungi na njama. Asante. Mami, ingia kwa line, ingia kwa line. Wanaume pale ingieni kwa line, mpewe keki. Mpewe keki. Kama hujapewa hakikisha umeingia kwa line, hata wale wako kule. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Njoo tu. Hakikisha umepewa. Mama anapenda watoto wake, kwa hivyo usiulize nitawekewa mpaka kwa mdomo, unawekewa ndani kabisa. Ndani kabisa, ndani, ndani, ndani. Asante. Asante, barikiwa, barikiwa. Mimi nikiona mtu afanya mdomo hivi, najua hakuna kitu iko ndani, kwa hivyo ingia kwa line. Watoto wa Sunday school mko wapi? Simkuje. Simkuje hata nyinyi. Watoto wa Sunday school tukuje zote. Mwanaume umepata? Huyo ako mbele. Haya, asante. Barikiwa, barikiwa. Watoto wasimizi wapewe kabisa, wapewe kabisa. Asante, asante. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante, asante, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Hiyo inaitwa sikukuu ya Krismasi. Tunaadhimisha sherehe na pia tunasherehekea Krismasi pamoja na watu wa Mungu. Asante. Haya, naambiwa pia kuna makuli, kwa hivyo kama kuna wale wanahusika ukilete hapa tuweze kupiga sherehe kabisa, si ndio? Hiyo chakula ikuje hapa, watu wa Mungu wakule, washerekee ushindi wa Mungu, washerekee matendo makubwa ya Mungu. Asante sana. Wale wanahusika tafadhali tuharakishe. Watu wako na njaa, tuharakishe. Tuharakishe. Keki ni nyingi, watoto mtakula mpaka mbakishe. Hata ukitaka kubeba utabeba share yako. Asante sana. Asante. Asante. Mumepata nini? Kweli ni tamu na hata mtapiga makofi. Mmepiga? Ah, good.